Ni ghafla tu shangazi, imetokea tu. Wewe Abilai. Abilai. Abilai, mfungueni basi jamani, eh?
Abilai ndo ule kijana alonyoa nywele kama tondowele. Kanyerebuka hapa. Ndo unywaji gani ule? Nataka nichukue mkasi wangu mimi. Akinipitia karibu tu nakwambia namnyoa zote.
Abilai, mfungueni basi jamani, eh? Ah, jamani fungueni basi jamaa. Cholo mwanangu. Fungua basi. We. Cholo. Fungua basi mwanangu, eh?
Kwani kuna nini hapa jamani?
Cholo amejifungia ndani humo. Anapiga mayowe tu.
Ndio tujue na shida maisha eh.
Unaongea ujinga gani? Mtoto kafiwa na mama yake.
Mimi unayeniona hapa nishazika baba na mama. Na wala sijawahi kubalaluka kama yeye. Mimi nachotaka ukiingia huko ndani, hebu nenda ukazungumze na huyo mwanao, ujue kilichomsibu. Kabla hatujampeleka Milembe. Uongo shangazi?
Aha, Milembe namwita huyo. Mtu anahaluka namna hiyo manake si wendawazimu eh? Au ndo mibango wanaovuta watoto wenu siku hizi?
Mfungueni basi jamani humu.
Hatuwezi kukaa nyumba nzima kwenye moto kwa sababu eti oh, mtoto amefiwa. Hivi nikuulize, kwa utoto gani hasa aliokuwa nao mwanao eh? Hebu mtupishe sie.
Cholo. Eh? Kwani kuna nani mwanangu? Jamani, fungua basi.
Jamani, kuna nini hapa?
Mpwao yupo ndani huko. Kajifungia, hataki kufungua. Yaani hata sielewi yani.
We Cholo. Cholo. Cholo, hebu fungua mlango basi.
Bibie, haiko sawa. Ngoja nikufungulie.